Yaani hilo liko wazi, njia ya kwenda kwenye mafanikio kwa mchezaji yoyote mzawa, ili upate mafanikio kwa mchezaji yoyote mzawa, timu ya kwanza kuchezea kwenye ndo ni Simba Sports, ndio utapata mafanikio. Tofauti na hapo hakuna timu nyingine Tanzania, kwa sababu wenzetu wana mambo ya kizamani. Sisi bwana, viongozi wetu ni watu wa mpira, viongozi wetu ni watu wa mpira, simenielewa? Kwa hiyo maana yake kwamba ili upate mafanikio, timu ya kwanza, mchezaji yote mzawa lazima uchezee Simba kwanza. Yale tunazungumza sasa hivi anatokea kwa Mzize, lakini yule angekuwa upande wa Simba Sports huko, yule sasa hivi ashaondoka zake, kashaenda kufanya maisha mengine huko. Lakini wenzetu hawa na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi wala nawasihi wachezaji wa Kitanzania. Unajua Simba ni kama Bayern, simenielewa? Simba kama Bayern. Mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati, mchezaji yoyote wa Afrika Mashariki na Kati ndoto yake kuchezea Simba.
Bayern Munich.
Mimi kwa sasa hivi naomba kwamba tutakumshauri mimi sasa hivi vile vitu vya mambo ya nini yaache kwanza, ahangaike sasa hivi nini, ajitahidi sana kuwa kwenye focus kwenye timu ya taifa ili tuweze kutimiza malengo yetu. Ndio ushauri wangu. Mambo mengine yaache. Focus yetu iwe kwenye timu ya taifa, ndio ushauri wangu. Namuomba kwamba mambo mengine asimuumize kichwa. Mimi na imani kila kitu kitawezekana.
Taifa linamtegemea.
Taifa ndio nakwambia sasa hivi focus kwenye timu yetu ya taifa, sababu tuko kwenye chani. Yeye na wenzake ndio tunawategemea ili kuweza kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo focus yake iwe kwenye timu ya taifa tu. Mambo mengine tuyaache sasa hivi. Namshauri kwa hilo tu. Baada ya hapa sasa tutaangalia sasa ndugu zetu watamfanyia kitu gani. Elewa. Ila mimi namshauri kwamba sasa hivi akili yake iwe kwenye timu ya taifa.
Mwakilishi, mambo ni aje kaka?
Nashukuru Mungu, mambo ni mazuri, mambo ni mukide.
Uko vizuri?
Iko vizuri kabisa yani. Bwana, ila kuna mambo ya kusikitisha sana. Kwa ndugu zetu Yanga Afrika Modern Taarabu, mambo ya ajabu ajabu bwana.
Acha bana. Acha bana.
Wanasikitisha sana. Wanasikitisha sana. Mimi nawashauri, ni washauri wachezaji wote wa Kitanzania.
Wanakusikitisha na nini?
Wachezaji wote wa Kitanzania kama wanataka kufanikiwa, basi timu ya kwanza wachezee Simba Sports.
Yaani kwamba ili upate mafanikio kwenye mpira kama unatoka Tanzania, cha kwanza uende kwa Simba Sports Club.
Yaani kama una malengo ya kufika mbali kimataifa, basi wewe nenda Simba Sports, utakuwa na malengo. Simba hawana mambo ya ajabu ajabu, hawana mambo ya kubana wachezaji wazawa. Ofa ikija mzuri, kama unaona inastahili, inafaa, mchezaji anaondoka. Mbwana Samatta leo yuko wapi? Ndio Ndio tunazungumza sasa hivi, ndio icon wa Tanzania, mchezaji ambaye sijui sasa hivi yuko Ufaransa hapo.
Captain Diego huyo.
Umeelewa? Tunazungumza sasa hivi Chama, sasa alikuwa Simba. Kaenda wapi? Kaenda RS Berkane, Luis Jose Miquissone kaondoka zake, Lal Bwaria. Yaani Simba kwamba vitu hivyo vitu vya kawaida, lakini ndugu zetu wana mambo ya ajabu, mambo ya kikoloni yani. Wachezaji wa Kitanzania wanawafanyia vitu vya kikoloni, vitu vya ajabu ajabu. Msuva kaondoka bure, walikataa pesa hivi. Kaondoka bure. Na ndio maana mpaka leo Msuva hawezi kumwambia mambo ya kurudi Tanzania, anakataa. Kwa sababu gani? Mbwana Samatta akamwambia huyu mchezaji wetu yule mido ya juzi, Morris, kamwambia wa timu nenda Simba.
Morris Abraham.
Sema nielewa?
Ndio.
Samatta akamwambia nenda wapi?
Simba.
Nenda Simba. Kwa sababu ana uhakika Simba akiperform vizuri, akiwa kwenye kiwango kizuri, ni rahisi sana Simba kutoka Simba kwenda nchi nyingine. Kibu Denis sikaenda kufanya PC na nini majaribio Marekani, Simba amemruhusu. Yaani Simba viongozi wake wanajua kwamba mchezaji anahitaji nini, kwa sababu kuna Simba afu kuna vitu vingine, kuna maisha baada ya Simba, kuna maisha baada ya Yanga African Modern Taarab. Sasa ndugu zetu hawana vitu hivyo. Ndugu zetu wana mambo ya kizamani ya kikoloni, yani wachezaji wanawafanyia vitu vya ajabu ajabu. Yaani sielewi kwamba Mzize watu wamefika bei wanamfanyia roho mbaya tu. Sasa hivi ni wakati wake, leo sio kesho. Si unanielewa ndugu yangu?
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa tuseme tu, yani tusipige kona kona kwamba njia ya kwenda kwenye mafanikio ya kimpira kwa vijana wa Kitanzania na ama wachezaji wanaokuja Tanzania ni Simba Sports Club.
Yaani hilo liko wazi, njia ya kwenda kwenye mafanikio kwa mchezaji yoyote mzawa, ili upate mafanikio kwa mchezaji yoyote mzawa, timu ya kwanza kuchezea kwenye ndo ni Simba Sports, ndio utapata mafanikio. Tofauti na hapo hakuna timu nyingine Tanzania, kwa sababu wenzetu wana mambo ya kizamani. Sisi bwana, viongozi wetu ni watu wa mpira, viongozi wetu ni watu wa mpira, simenielewa? Kwa hiyo maana yake kwamba ili upate mafanikio, timu ya kwanza, mchezaji yote mzawa lazima uchezee Simba kwanza. Yale tunazungumza sasa hivi anatokea kwa Mzize, lakini yule angekuwa upande wa Simba Sports huko, yule sasa hivi ashaondoka zake, kashaenda kufanya maisha mengine huko. Lakini wenzetu hawa na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi wala nawasihi wachezaji wa Kitanzania. Unajua Simba ni kama Bayern, simenielewa? Simba kama Bayern. Mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati, mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati ndoto yake kuchezea Simba.
Bayern Munich.
Simenielewa?
Ndio.
Na ndio maana hata wachezaji wote. We, hivyo ulimsikia kapteni wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta, sasa chomwambia dogo, ulimsikia alichoambia? Yaani mchezaji yoyote sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, yaani ndoto yake kuchezea Simba Sports, sio klabu yoyote ile. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wachezaji na washauri na nawaomba, ili uwe na mafanikio, ili ndoto zako zitimie, kama una malengo ya kufika mbali kwa swala la mpira, basi klabu ya kwanza hakikisha unapata Simba, sio timu nyingine.
Kwa hiyo akina Semfuko, nazungumzia vijana wa Kitanzania, akina Morris Abraham, akina Anthony Mligo wamekuja sehemu sahihi kuelekea kuzitafuta ndoto zao.
Yaani hilo liko wazi kabisa, liko wazi. Yaani wameenda sehemu ambayo wanajua wao itaweza kuwafikisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Mimi nachowaombea kwamba wafanye kazi iliyowaleta Simba pale. Wakifanya kazi vizuri, basi watakuwa na mafanikio. Sasa hivi tunavyozungumza nani, ndugu yetu Edwin Balua yuko zake, uelewa. Kwa hiyo ndio wafanye kazi kweli. Simba hawanaga mambo ya longo longo bwana. Simba wana, yani Simba wamenyooka. Yaani jamaa wamenyooka kabisa, yani hawana kupindisha pindisha. Kwa hiyo ndio hilo tu. Niko sasa hivi naomba kwamba tutakumshauri mimi sasa hivi vile vitu vya mambo ya nini yaache kwanza, ahangaike sasa hivi nini, ajitahidi sana kuwa kwenye focus kwenye timu ya taifa ili tuweze kutimiza malengo yetu. Ndio ushauri wangu. Mambo mengine yaache. Focus yetu hiyo kwenye timu ya taifa, ndio ushauri wangu. Namuomba kwamba mambo mengine asimuumize kichwa. Mimi na imani kila kitu kitawezekana.
Taifa linamtegemea.
Taifa ndio niwaambia sasa hivi focus kwenye timu yetu ya taifa, sababu tuko kwenye chani, yeye na wenzake ndio tunawategemea ili kuweza kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo focus yake iwe kwenye timu ya taifa tu. Mambo mengine tuyaache sasa hivi. Namshauri kwa hilo tu. Baada ya hapa sasa tutaangalia sasa ndugu zetu watamfanyia kitu gani. Elewa. Ila mimi namshauri kwamba sasa hivi akili yake iwe kwenye timu ya taifa ili tuweze kufanikisha malengo yetu.
Bana mwakilishi, tumalizie bana, wewe ni mwakilishi wa Simba na Simba iko Misri kule inaendelea kupika ule ubaya ubwela pati tu ama nambari 2 kuelekea msimu wa 25 26. Labda unaowakilisha sasa, watamani kujua timu inaendeleaje Misri, akina Bajaber wanaendeleaje na wengine akina Elie Mpanzu wanaendeleaje kwanza Misri kwa kumalizia.
Watu wanatengeneza juzi jana kanionyesha ndugu yangu eti ananionyesha eti Simba kafungwa goli 7 mechi ya kirafiki eti. Nikamwambia wewe umetoa wapi? Eti friend mechi Simba kafungwa 7-2, kasema wewe umetoa wapi? Hata kuleta uongo, dunia kijiji. Simba icheze mechi ya kirafiki sisi tusijue wenye Simba yetu. Yaani mimi mwakilishi wa Ukonga, yaani baada ya Jerusalem mimi mwakilishi wa Ukonga kupitia kwa Simba Sports.
Iwe
Yaani nisijue ujue wewe umetolea wapi? Au nyinyi ndio wale wale mnatengeneza nani kwamba eti so hana nidhamu ndio nyinyi au? Wale nawaambia tu mimi mwakilishi wenu wa Ukonga Mombasa, Mustafa Likuti, nawaambia kwamba Simba sasa hivi Misri pale Suez Canal pale watu kwenye bahari ile watu tunakula raha, timu iko kwenye yani wakati mzuri, nafanya vitu vizuri na wategemee mazuri kutokea yani zaidi ya yale ya msimu ulioisha. Yani msimu huu tunaenda kutawaza ubingwa utofauti, yani mechi, kabla ya mechi 4. Yani mechi 26 Simba kashatangaza ubingwa tayari wa Tanzania, ndio nakwambia hiyo iliweke kabisa hiyo. Na huyu kocha wao sasa Januari afikishi. Ile Christmas ndio mwezi wa 12, Christmas mwezi wa 10 afikishi kocha wao. Ndio nakwambia ukweli, hiyo iliweke kabisa hiyo. Tunaenda kutawaza ubingwa msimu huu 25 26, bado mechi 4. Na huyu kocha wao Christmas afiki. She, msimu ulioisha nilisema Gamondi afiki Januari, akufika. Yaani tunaanza tu ile mechi ya kwanza ya ligi, tutafungua ligi KMC pale. Nahojiwa tu nikamwambia Januari afikishi Gamondi. Alifika. Hii ndio nakupa sasa hivi. Msimu huu tunaenda kutawaza mabingwa bado mechi hizi. Na kocha wa Yanga African Modern Taarab bwana Nakshi Nakshi afiki Christmas.